Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kupambania maono yako. Namna unavyoweza kupambania maono yako. Safari na maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tunajiona kama hatufiki yale mazingira makuu au kuwa watu wakuu au kubadili hatima za maisha yetu, si kwa sababu Mungu hajaweka kitu cha tofauti ndani yetu, ila sisi hatujajua tufanyeje ili tupambanie maono yetu na tuje kuwa watu wakuu duniani. Kumbuka, kuumbwa kwako wewe haujaja kuwa mtu wa kawaida. Mateso unayopitia, vikwazo unavyopitia, udogo ulionao, kushindwa unakopitia, kuwa mtu wa chini unakopitia, wewe si future ya maisha yako. Maandiko ni tofauti na yale maisha tunayoyaishi kwa sasa. Watu wengi tunaishi robo maisha ambayo Mungu na future ameiweka ndani yetu. Leo nataka nikufundishe namna ya kupambania maono yako. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, anakuambia ahadi za Mungu zote ni kweli na ni amina. Na kama tunavyojua kwenye maandiko matakatifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sisi alitutangaza kwa watu wakuu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 kwamba ametuumba tutawale, tumiliki, tuendeshe na tuwe na sura na mfano halisi wa Mungu. Lakini si hilo tu, Mwanzo 12:2 na 3 anakuambia atakuza jina yetu, atatufanya baraka, atakayetubariki atabarikiwa, atakayetulaani atalaaniwa. Hicho kitu nakijua. Mimi leo nataka nikwambie maono Mungu ameweka ndani yako. Leo ukianza kuyajua, kuyafanyia kazi, utabadilika na dunia nzima itakusahau. Leo unajiona maskini, leo unajiona kwenye hali ngumu ya maisha, leo unajiona kama kiongozi mdogo pale ulipo, au unajiona ni mtu mtumishi mdogo, au inawezekana maisha yako unaona future huoni, lakini Mungu alichokiweka ndani yako ni zaidi ya kile unachokiona dakika hii kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kupambania maono yako mpaka uwe nyota na mtu mkuu hapa duniani. Usikubali hata siku moja kufa ukiwa mtu wa kawaida. Usikubali hata siku moja kufa ukiwa ni mtu wa kawaida. Natamka tena, usikubali kuishi kama mtawaliwa. Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida asiye na future. Usikubali kuwa kiongozi mdogo. Usikubali kuwa mwanasiasa mdogo. Usikubali kuwa mhubiri mdogo. Usikubali kuwa mwalimu mdogo. Popote pale ulipo, ukuu uko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia ukifuata sheria yangu na torati yangu na kila maagizo nikupayo leo, ndipo baraka hizi zitakuandama. Utakuwa juu, hutokuwa chini. Utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Utamiliki na kufanikiwa. Utakopesha mataifa. Utakuwa nyota kila mahali. Mjini na kijijini vitakufanikisha, na kila utakako kwenda utabarikiwa unapoingia na kutoka. Lakini leo swali la kujiuliza ni mara ngapi tumebarikiwa tunapoingia na tunapotoka? Ni mara ngapi tumekuwa nyota na watu wakuu hapa duniani? Ni mara ngapi tumeanza kujua kile ambacho Mungu amekuweka ndani yetu? Leo ukitaka kuishi kama mtu wa tofauti, acha kuona hali unayopitia kwa sasa, acha kuona mazingira unayopitia kwa sasa, acha kuona watu wanaokukatisha tamaa kwa sasa, acha kuona maumivu unayopitia kwa sasa. Anza kutafuta kila ambacho hujakifanya, hicho hicho ndo future ya maisha yako. Kumbuka, ukweli wa maisha yako upo nje ya meza ya kujidai. Ukweli wa maisha yako uko nje ya ile box ulionayo kwa sasa. Ukweli na uhalisia wa maisha yako uko nje ya kile unachokiona kwa sasa. Leo unajiona ni mtu ambaye una pesa kidogo, au unajiona ni mtu ambaye ni mhudumu mdogo, au unajiona ni mtu ambaye ni mwalimu usiye na heshima, au unajiona ni mtu ambaye ni mfundishaji wa neno ambaye ni mdogo sana. Lakini hiyo sio hatima yako wewe. Namna ya kupambania maono ni nini? Unafanyaje? Ufanye nini? Ukisoma kitabu cha Nataka nikwambie, ukisoma kitabu cha Mwanzo 15:5, hebu angalia hapa. Kisha akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, uzihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Naye akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kumbuka hapo Ibrahimu anaambiwa kwamba atoke nje, ahesabu nyota, angalie juu, angalie, je, nyota zile ataweza kuzihesabu? Akasema siwezi. Akamwambia hivyo ndivyo utakavyokuwa. Na mimi leo nataka nikwambie, kaa, angalia, piga picha ya mambo makubwa ambayo wewe unahitaji kwenye maisha. Hayo hayo ndio yatakayotokea kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kutoka nje ya hema. Ibrahimu alitoka nje ya hema, akatoka kwenye nchi aliyozaliwa. Wewe mpaka leo unataka kukaa kwa wazazi wako, mpaka leo unataka kukaa kijijini kwenu, mpaka leo unataka ubaki pale pale ulipozaliwa. Rafiki yangu, kubali leo uhame bila kujali nini. Ibrahimu kipindi anahama kwenda na chochote, lakini watu wengi tunataka tubaki kwenye mazingira yale tuliyozoea, tubaki kwenye mazingira yale tuliyoyazoea. Hapana, ili uwe mtu mkuu, amua leo kubadili mawazo yako. Unaweza kuwa chochote kile unachokihitaji duniani leo ukiamua. Yesu yuko upande wako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, na Roho Mtakatifu anasema na wewe kila siku. Ila inawezekana hujasikia, leo anza kusikia. Anasema kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapokuja. Soma Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Kuna vitabu zaidi ya 60 sasa, vipo vya kiroho, vipo vya mahusiano na vipo vya utajiri na mafanikio. Watu wote waliosoma vitabu vyetu maisha yao yamebadilika. Na wewe leo ukiamua kuchukua hatua leo, mimi nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.